Maliza kuchekelea magari ya tajiri kubebwa, eh? Mwahudumie wapenzi wenu sasa, kwa sababu kila siku mmekuwa mkiwadanganya, oh, kuna michongo mnaisikilizia, sijui kuna sehemu kuna dili mnapiga, mkipata pesa ndo mtawapa. Kutwa mnafurahia kufeli kwa mwanaume mwenzenu, mnawatumia mpaka madem zenu, eti oh, tuliwaambia, si mmeona? Si mmeona? Tuliwaambia. Leo maisha kuna kupata na kukosa. Leo naweza nikawa nimekosa, kesho nitapata, alafu fresh yani. Mimi ni mwanaume. Alafu mimi mnatakiwa mjue kwamba mimi ni mwamba, mimi ni fighter, mimi ni kila kitu. Naona leo mnafurahia eti oh, Chief Goodlive amefeli, amefulia. Mimi naweza nikafulia leo, kesho nikapata, alafu fresh. Alafu wewe ukawa hujawahi kupata kabisa. Haya, mimi nimewahi kuendesha Maybach, nimewahi kuendesha Mustang, nimenunua G-Wagon, yaani nina kila kitu. Hayo maisha ya kitajiri nishaishi. Sasa wewe unafurahia eti mimi kukosa Maybach au kukosa Mustang. Wewe si fala kabisa. Haya, wewe ushaikuwa nayo. Haya, tufanye wamebeba sasa, wamechukua. Ehe, so kwa hiyo haya magari ya Chief Goodlive yamechukuliwa. Kwa hiyo hebu niambie, kwa hiyo wewe unasemaje? Haya, niko kwenye hii hapa sasa hivi. Utaniambia nini mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali? Kana hilo wananisoma. Hii hapa. Nairobi CBD napita, hamna mtu ananiambia chochote. Yaani mimi niwe na gari kubwa, niwe na gari ndogo, huna cha kuniambia. Yaani utajiri wangu mimi uko hapa. Akili. Sasa ndo utajua kwamba nina akili au sina. Tukutane kesho saa 11 jioni, nitakuwa live kwenye akaunti yangu ya TikTok. Hakikisha umefollow, umecomment, umelike ili nitakapokuwa live ujue kwamba mtoto mdogo yuko live, au sio? Niko Kenya na enjoy maisha yangu, alafu sijali kuhusu mtu. Wewe jiulize, mimi sipo Tanzania, lakini kila mtu Tanzania ananiongelea. Huoni kama mimi ndo mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, alafu mimi ndo kijana mwenye ushawishi kuliko kijana yoyote Afrika. Yaani mimi kwangu hawa kina sijui nini Speed sijui nani ni takataka tu mbwa. Yaani mimi nikifanya kitu changu hakuna cha Speed, hakuna sijui cha msanii, yaani hakuna msanii, hakuna mwigizaji, hakuna yoyote ambaye anaweza akasimama mimi nikisimama. Mimi nikisimama au nikifika popote wanajua mwamba kafika. Endeleeni watumieni madem zenu na hii, muwahudumie madem zenu, sio mnakaa mnafurahia anguko la mwanaume mwenzenu eti kwa sababu huwa anawaambia madem zenu kwamba mnatakiwa kuwahudumia. Kuwahudumia madem zenu yuko pale pale. Mimi ni aidha niwe na pesa au nisiwe na pesa, nitawanyosha. Alafu mimi mkiona nina hasira kama hivi ndio mjue sina hela. Mimi nikiwaga na hela siongeagi sana, yaani mtoto mdogo. Ukiona naongea sana hivi jua kabisa kweli nimekosa. Kweli nimekosa.